Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni gani bwana? Good news, taarifa bora sana kwa mashabiki wanachama wa klabu ya Young Africans ni kwamba Stephane Aziz Ki bado ana nafasi ya kurejea Young Africans. Stephane Aziz Ki alijiunga na Wydad Athletic Club kwa mkopo mfupi wenye kipengele cha kununuliwa mazima kabla ya tarehe 10 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Makubaliano ya Young Africans na Wydad Casablanca ni kulipa pesa ya usajili wa Stephane Aziz Ki, yani signing on fee ya shilingi bilioni 1.7, yani bilioni 1 milioni 700 kabla ya tarehe 10 ya mwezi wa 7. La sivyo Stephane Aziz Ki atarejea nchini tena na kujiunga na Young Africans. Wydad Casablanca na Stephane Aziz Ki walihitajiana sana kurejea kuelekea FIFA World Cup, yani michuano ya kombe la dunia ngazi ya vilabu, hivyo ikabidi kiwekwe kipengele cha kulipa pesa hiyo kabla ya tarehe 10 endapo wataridhika na kiwango chake na kiwango cha Stephane Aziz Ki. Kisheria Stephane Aziz Ki bado ni mchezaji wa Young Africans, ndiyo maana bado hajaondoa profile. Watu wengi wanajiuliza kwa nini Stephane Aziz Ki amejiunga na Wydad Casablanca lakini hajaondoa profile katika akaunti yake ya Instagram, yani kwenye mtandao wake ya kijamii na Young Africans kwenye mtandao yake ya kijamii, unless Wydad Casablanca wamalizane na Young Africans kabla ya Julai 10 mwaka huu 2025. Taarifa nyingi, taarifa bora ambazo zinazidi kujiri na kutenda kwenye mitandao ya kijamii sasa tetesi za usajili ambao Young Africans wanakuja kufanya, Simba wanakuja kufanya, Azam FC na vilabu mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Make sure unatembelea YouTube yetu kwa jina la BeaTV ili uweze kuwa wa kwanza kupata updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Nikutakie wakati mwema, lakini pia tembelea YouTube yetu ya BeaTV. Bye bye.